Habari yako wewe ambaye unanisikiliza. Leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na jinsi gani tunaweza kufanya ili kuondoa maumivu ya mwili. Maumivu kwa ujumla ni hisia ambazo zinakuwa zipo chini ya mfumo wa neva ama mfumo wa fahamu. Maumivu yanaweza kuwa mepesi ama yanaweza kuwa makali, yanaweza kuja na kuondoka ama yanaweza yakadumu kwa muda mrefu. Unaweza kuhisi maumivu katika sehemu mojawapo ya mwili ama mwili mzima, maumivu kama ya mgongo, ya tumbo, kifua, kiuno na pengine kuhisi mwili wote una maumivu, yani unahisi kama mwili wote unatonesha, kama vile una kidonda, yani muda mwingi, muda mrefu wewe unakuwa unajihisi tu maumivu katika maeneo mbalimbali ya mwili wako. Wakati mwingine maumivu ya muda mrefu huwa yakisababishwa na maradhi, kwa mfano kama maradhi ya saratani ama maradhi mengine au mtindo wa maisha, na wakati mwingine sababu zinakuwa hazijulikani. Lakini kwa bahati nzuri njia zipo za kuondosha maumivu, tukiacha zile njia za kutumia dawa za kuondoa maumivu ama dawa za kuchua ama kufanyiwa upasuaji. Zipo dawa za asili ambazo ni salama kabisa kwa sisi kuzitumia. Tunaweza tukazitumia na tukaondosha maumivu hayo. Leo nitakueleza dawa ya asili ya kuondoa maumivu ya mwili wako. Dawa namba 1, kuna hii mboga inaitwa salad. Hii mboga inaitwa salad. Hii mboga inasaidia katika kuondoa maumivu ya mwili na ni mboga yenye faida nyingi sana ndani yake, kwa sababu ndani ya mboga hii kunapatikana madini ya calcium, kuna iron, kuna magnesium, kuna phosphorus, kuna potassium, kuna sodium, kuna zinc, kuna vitamini nyingi mfano thiamine, riboflavin, niacin, folate, vitamin B6, vitamin C, A, E na vitamini K. Hii mboga iko katika makundi mengi ya vyakula, yani inamaanisha ndani ya mboga hii kuna protein, ndani ya mboga hii kuna fat, kuna carbohydrate, kuna fiber na vitu vingine vingi. Inaweza kuliwa mbichi ama kuliwa ikiwa imepikwa, na inasaidia katika mambo mengi sana, mambo mengi sana. Lakini kwa leo nitakueleza ni jinsi gani utaitumia ili iweze kuondosha maumivu ya mwili wako. Cha kufanya, utachukua mboga hii ikiwa fresh kabisa, utaisafisha, utatafuna majani ya mboga hii kwa ajili ya kuondosha maumivu ya mwili wako. Tiba ya pili, kuna haya majani yanaonekana kama vinyuzi nyuzi vidogo dogo. Haya majani huwa yanaota katika miti mbalimbali. Ukienda utakuta ni mti mfano wa mwarobaini ama mbuyu ama mti mwingine, utakuta majani haya yameota juu yake, yametandaza kama ambavyo unayaona katika picha hii ya hapa. Haya majani ama hizi nyuzi nyuzi ni dawa kubwa sana, ni dawa ya vitu vingi sana, lakini kwa leo nitaelezea kuhusiana na kuondosha maumivu katika mwili wako. Cha kufanya, utayachuma haya manyuzi nyuzi haya, kisha utayaosha na kuyachemsha. Utachukua kwa kiasi cha kama gramu 500 ya nyuzi nyuzi hizi, halafu utatia katika maji lita 10. Ukishatia katika maji lita 10 utachemsha. Ukishachemsha unamimina maji hayo katika chombo, labda katika beseni ama ndoo ya kuogea, halafu unachanganya na maji kidogo ya baridi, kisha unakwenda kuoga. Haya maji unaoga mwilini yatakuondolea maumivu, hautaamini. Maumivu ya mwili yataondoka kwa majani haya haya ama kwa nyuzi nyuzi hizi hizi. Tiba ya tatu ni huu mmea ambao unauona mbele yako. Bila shaka huu mmea utakuwa ulishauona huko mtaani kama unavyoonekana hapo katika picha. Mmea huu ni dawa tosha ya kuondosha maumivu katika mwili wako. Cha kufanya, utayachuma majani haya kisha utayaosha, halafu utayachemsha, yani utachemsha majani yake. Kisha baada ya kuchemsha utachukua yale maji, yani utachuja yale maji kisha utayaoga. Ni dawa nzuri sana ya kukuondoshea maumivu katika mwili wako. Haya matunda ambayo unayaona mbele yako yana majina mengi na sijui wewe kwa eneo lako unayahitaje.
lakini yanajulikana kama Indian Mulberry, yanajulikana kama noni na majina mengine mengi. Haya matunda ni dawa na yamekuwa yakitumika kama dawa katika maeneo mbalimbali duniani. Yametumika kama dawa ya homa, kama dawa ya macho, kama dawa ya ngozi, majeraha ya ngozi, fizi na koo, matatizo ya kupumua, kuvimbiwa, matatizo ya tumbo, maumivu ya tumbo na maumivu pia ya tumbo baada ya kujifungua, ambapo huwa wakitumia majani ya mti huu. Yaani wanatumia majani sio matunda, wale ambao wanakuwa wamejifungua na kupata maumivu ya tumbo. Pia yamekuwa yakitumika tu katika kutibu vitu vingine vingi sana. Huu mmea una kazi kubwa sana katika kutuliza maumivu. Kwa kutumia mmea huu utaweza kuondosha maumivu ya mwili wako. Matumizi ni kwamba utachukua matunda alafu utatengeneza juisi ya matunda kisha utakunywa. Matunda haya yatakufanyia maajabu makubwa na utasikia mwili wako uko vizuri kabisa.